Amina alikuwa na maswali mengi sana kichwani kwake. Alikuwa akijiuliza ni kwa nini mume wake anatumia muda wote huo akiingia chooni. Kuna wakati anatumia hadi saa 1:30. Au kuna kitu anamficha. Au anaongea na wanawake zake huko chooni. Amina akaona hii haiwezekani. Akaamua kufanya uchunguzi. Akajisemea, leo lazima kila kitu kitajulikana. Amina akainuka kutoka kwenye kiti alichokuwa amekaa na kuelekea chooni. Alipofika mlangoni, akajifanya kama hajui kwamba mume wake yumo mule ndani. Akafungua ule mlango hata bila kubisha hodi, akaingia moja kwa moja, huku macho yake akiwa ameyakazia kwenye simu ya mumewe. Amina hakuamini macho yake baada ya kuona kilichokuwa kwenye simu ya mumewe. Hakuamini kabisa. Ilikuwa majira ya saa 10 jioni. Amina, mke wa Juma, alikuwa amekaa kwenye sofa akisoma kitabu. Amina akaangalia saa, akagundua kuwa nusu saa imepita tangu mumewe aingie chooni. Amina akajifikiria, hii ni mara ya 7 mwezi huu Juma amekuwa akifanya mchezo huu huu. Anaingia chooni, anakaa nusu saa, anakaa dakika 45 au hata saa 1:30. Amina akajiuliza, kwani anafanya nini huko chooni? Amina akaamua kunyanyuka pale kwenye sofa alipokuwa amekaa. Akasogea kwenye mlango wa choo na kubisha hodi kwa utaratibu. Amina alipobisha hodi akamuuliza Juma, "Juma, kuna usalama lakini huko ndani? Ni nusu saa sasa imepita tangu uingie. Kwani unafanya nini? Au huko unachati na wanawake zako?" Juma akiwa ndani akasema, "Ulishaanza mambo yako. Sasa wanawake gani unawaongelea? Mimi nakuja muda sio mrefu, usinichungulie. Unaninyima amani we mwanamke." Amina akazidi kuwa na wasiwasi, ila akaamua kumwacha kwa sasa, lakini akapanga kwamba ipo siku atamkamata. Akawa anaona kila mara Juma anachukua simu yake, anaingia nayo chooni na anakaa kwa muda mrefu sana sana. Amina hicho kitu kikamchanganya sana. Akaamua kwenda nyumbani kwa rafiki yake Lisa. Ni rafiki yake wa karibu. Kwa hiyo basi akaona ni bora aende kwa Lisa amwelezee hii tabia mpya ya mmewe, labda atamsaidia. Alipofika nyumbani kwa Lisa, Lisa akamkaribisha vizuri tu, wakaanza kuongea. Amina akasema, "Lisa, nahisi Juma kuna kitu ananificha. Anatumia muda mwingi sana akiingia chooni siku hizi, na kila mara anachukua simu yake anaenda nayo." Lisa akashangaa, akasema, mbona makubwa hayo ndugu yangu? Umejaribu kuongea naye labda? Umemuuliza kitu chochote? Labda kuna kitu kinamfanya achelewe kiasi hicho?" Amina akajibu, "Ndiyo, lakini ananiambia kwamba eti anasoma nakala za gazeti, mara anaangalia taarifa ya habari, yani ni upuuzi mtupu." Lisa akasema, hizo taarifa za habari za kuangalizia chooni ndo taarifa zipi? Huyo mchunguze tena kwa umakini sana. Huenda ana wanawake wengine huko chooni, au labda mwenzio anaumwa, choo kimegoma, asije akafyatua utumbo huko chooni. Mchunguze vizuri na umuulize." Amina akasema, haya nitafuatilia. Siku moja mida ya jioni, Amina akaamua leo lazima amkamate Juma. Liwalo na liwe, leo kila kitu kitajulikana. Anataka kujua Juma huwa anafanya nini huko chooni muda wote huo. Amina akanyanyuka kwenye kiti, akaenda taratibu hadi kwenye mlango wa choo na kuanza kusikiliza. Aliposikiliza vizuri, akasikia sauti za viwatu vinacheka cheka, vingine vinaongea kwenye simu ya mumewe. Amina akavuta pumzi ndefu, halafu akaingia bila kubisha hodi, liwalo na liwe. Akafungua mlango kwa kushtukiza na kumkuta Juma akiwa hajajiandaa kabisa. Amina alipoingia akamuuliza Juma, "Juma, unafanya nini hapa ndani?"
Amina alipochungulia vizuri kwenye simu ya Juma, sangapi asikute tamthilia ya Kikorea inayoitwa Marry My Husband ikiwa inaendelea. Huyu Juma huyu aliwahi kusema kwamba yeye hawezi kuangalia tamthilia za Kikorea, haswa za kimapenzi, kwa sababu zimekaa kimama sana. Leo huyu huyu ndo amejificha chooni anaangalia Marry My Husband. Juma alitamani choo kipasuke kimmeze, maana aibu aliyokuwa nayo sio ya nchi hii. Akaanza kujitetea huku anajing'atang'ata, mara oh, hiki ni kipande cha dakika moja tu, sio kwamba naiangalia yote, mara hivi mara vile. Amina akamuuliza, kwa hiyo hiki ndicho ulichokuwa ukifanya muda wote huu, kuangalia Marry My Husband? Wewe si ulisema tamthilia za Kikorea zina umama, leo zimekuwaje? Zimepata ubaba? Juma kimya kama sio yeye. Amina akaangua kicheko kikubwa, alicheka hadi akakaa chini. Baadaye akamwambia Juma, nakupatia dakika 10 tu za kujieleza, naomba uniambie tamthilia za Kikorea zina unini vile? Juma anatikisa kichwa tu, hajui hata ajitetee vipi. Mwisho wa siku akaamua kusema ukweli. Akamwambia mke wake, mimi bwana, hii tamthilia nimetokea kuipenda sana. Kila siku na kuona unaiangalia hapo, napita naangalia dakika moja, naangalia dakika mbili. Mwisho wa siku nikaipenda kuzidi hata wewe unavyoipenda. Lakini nikajifikiria, nikikaa na wewe kuanza kuangalia hapo utanicheka, utaanza kuniambia nimependa tamthilia za kimama, maana mimi mwenyewe nimeziita za kimama. Sasa mimi nafanyaje? Siwezi kukubali kushindwa. Aibu ikanishika. Cha kufanya siwezi nikaacha kuiangalia ile tamthilia. Kwa hiyo nikaja kujificha huku. Kwa hiyo naomba hayo maneno yaishie hapa. Sitaki kuyasikia kwa marafiki zangu, sitaki kuyasikia popote na kuomba. Amina huo muda anacheka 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 tena. Akamwambia mume wake, sikiliza vizuri, siwezi nikafunga mdomo. Yaani bila pesa huu mdomo huufungi, la sivyo nitaenda kuisambaza hii stori kila sehemu. Cha kwanza nitamwambia kaka yako, nitamwambia dada yako na nitamwambia rafiki yako. Kwa hiyo sasa ile 300,000 niliyokuomba siku ile sitaki kuisubiria, naomba unipe sasa hivi, nimekuona na pesa, usiniambie kwamba hauna. Juma akajifikiria, hizo taarifa zikisambaa atakuwa mgeni wa nani? Atawaambia nini watu? Hiyo aibu. Akasema sawa, hiyo pesa nitakupatia. Basi Amina akafurahi, akaona amempata mmewe. Walipotoka hapo, kama walivyokubaliana, Juma akachukua 300,000 akampatia mke wake ile pesa aliyokuwa ameiomba. Basi Amina akafurahi mwenyewe, akachukua ile pesa, akaenda zake shopping, akanunua kila anachokitaka. Kwa sababu alikuwa amekubaliana kutunza siri, hata rafiki yake alipokuja kumuuliza amegundua nini, akasema sijagundua kitu. Halafu siku hizi hiyo tabia ameshaiacha. Kwa hiyo siri ikawa imeishia hapo. Na kuanzia siku hiyo wakawa wanaangalia tamthilia kwa pamoja. Hakuna tamthilia zenye umama tena wala ubaba tena. Na wote wakaimalizia ile series ya Marry My Husband.
Tumefika mwisho ya simulizi yetu, asanteni sana. Kama umependa hii simulizi, tafadhali like, comment na subscribe. Vilevile unaweza ukashare ili simulizi iweze kufikia watu wengi zaidi na wao wafurahie kama ulivyofurahia wewe.